Kufarijiana Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inahusika na kusaidia wakina mama wanaoongoza familia zao wenyewe, wanaopitia changamoto. Nataka niseme wanaopitia maisha magumu, wanaopitia changamoto. Na wakina mama wanaoongoza familia zao wenyewe wamegawanyika katika makundi mengi. Kuna wengine ni wajane, kuna wengine walizaa wakaachwa, kuna wengine ndio hivyo. Kwa hiyo wakina mama wengi tunaamini kwamba sio wote, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza kujikuta unaishi maisha tofauti na uliokuwa unaishi awali, kwa sababu either umefiwa na mume au umetelekezwa au ndio hivyo tena, unaweza kuwa umeshakuwa mtu mzima, watoto nao wakaanza maisha yao. Kwa hiyo tumekaa kama NGO ya Kufarijiana, tukaja na wazo kwamba ni vizuri tukapata muda wa kuwa tunakutana na wakina mama, hawajalishi umri gani, wanaoongoza familia zao wenyewe, ili kuweza kushare nao upendo kwa namna moja au nyingine. Na hii taasisi ambayo sio ya kiserikali pia inatoa misaada kwa wale wana kina mama wanaongoza familia zao wenyewe ambao labda wana watoto wao wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya ada, nauli, mitaji midogo midogo. Najua hizo changamoto zipo, si ndio kina mama? Ndio. Yes. Kwa hiyo Kufarijiana Foundation sio kwamba ina pesa nyingi au nini, lakini ni watu tu wameamua kukutanisha nguvu ili waweze kuleta upendo kwenu. Hebu mpigeni makofi basi. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni kipindi cha Christmas, tukasema tuje tuwaone, tushare na nyinyi upendo kwa kidogo tulicho nacho. Tunaamini kwa mtu asiyekuwa nacho ni kikubwa. Kwa mtu asiyekuwa na 1000 atapanda daladala aende mjini? Inabidi awe na hiyo nauli. Kwa hiyo tumekuja kushare na nyinyi upendo. Kuna vitu vipo hapa ambavyo tumeleta, lakini pia tumeleta na sadaka kidogo kwa ajili ya kuweza kununua kitu kingine kwa ajili ya kusherehekea Pasaka vizuri. Tutapata vitu hapa, lakini mtapewa bahasha pia. Hii Kufarijiana Foundation ina mwenyekiti wake ambaye alikuja na wazo kwa ajili ya kuweza kuifungua. Anaitwa Masanja. Sasa nimpe Masanja nafasi ambaye ndio mwenyekiti wetu aweze kuongea mawili matatu, alafu tuanze kushare upendo pamoja na nyinyi.
Imesajiliwa kwa mujibu wa sheria wa nchi. Kuanzia imesajiliwa kutoka kwenye kata ya Ubungo. Na waanzilishi ni hawa wa kina mama, mnaona nguvu hao. Wakapendezewa mimi kando mwenyekiti wa bodi. Nadhani hizi angels zinakuwa na wenyeviti wa bodi, watendaji wapo miongo hao, watendaji wapo, mtaambiwa kuna mtendaji, kuna mhasibu huku huku. Mimi ni msimamizi kama mwenyekiti wa bodi yao. Kwa upendo tu wa kuangalia ni wapi wanaoishi kwenye mazingira mazito, hasa wakina mama. Tunajua wakina baba uongo, hata kama umepotelewa lakini bado una ujanja ujanja au vipi? Lakini wakina mama nyewe ndio wenyewe mizigo ya kulea watoto, kulea wajukuu, na wakina mama wengi wanapenda vijukuu, uongo. Hata tukaja na watu kwamba sasa angalau tukasaidia wakina mama. Hii imesajiliwa, itafanya kazi kwenye mikoa 6. Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Morogoro, iko mikoa 6, Mwanza iko mikoa 6. Kwa maana hiyo Angels yetu itakufanya kazi kwa mikoa hiyo 6. Sio kwamba itajikita Dar es Salaam tu. Lakini chimbuko lake na ofisi yake iko kata ya Ubungo, mtaa wa Kilimahewa, hapo University of Dar, huku kipanda hupo kwa juu, jumba mtaa leo. Na uzuri wa nani hii leo na humu ndani msishangae, tuna katibu wetu wa CCM wa kata, Dada Sabe. Anatambua umuhimu, na hii taasisi sio ya kisiasa, isipokuwa waliomo kwenye humu ni wanasiasa. Uongo? Maana wasije mtu akaanza kuchanganya madawa. Taasisi zote mnazoziona, kuna taasisi za Taweni, za nani, unaona waanzilishi wake, lakini ukiwafuatilia unamkuta ana chama. Lakini taasisi haiangaliwi mwana CCM, uwe mwana Chadema, uwe mwana CUF. Sisi tunasaidia serikali ili kusudi watu weke waende na maisha na utaratibu ambao unajitambua. Sawa? Hivyo kwa upendo wetu sasa, Mungu kipata kidogo, shukuru. Au sio ndugu yangu? Mara leo tuko kwenye eneo hili, labda kesho tutakuwa kwenye eneo lingine. Sawa, utakachokipata leo angalau. Lakini sisi tutakuwa sambamba na nyie, taasisi yetu itaendavyo kukua. Hata kuna kashida kako binafsi, unampigia mama wa serikali mtaa, unamkuta.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu kwa maana NGO ya Kuwezeshana Foundation Kwa namna ya kipekee ambavyo wamekuja kushiriki nasi kwa ajili ya kuwagusa katika wengi ambao wanajitegemea wenyewe. Sasa hii kwetu sisi ni fursa, lakini ni chachu pia kwa watu wengine kuonyesha ni kwa namna gani tunapaswa kuzifikia jamii, hasa kwa watu wenye hali kama walizokuwa nazo mama zetu hawa. Ni jambo kubwa, ni jambo jema sana, na nimefarijika sana kuona mama zangu leo. Sasa ninaamini watakwenda kufanyia kazi ama kuvitumia kwa furaha vitu ambavyo wamevipata leo, wao pamoja na familia zao. Leo hawa wamekuwepo ni baadhi tu, lakini kuna kundi lingine kubwa ambalo limebaki huko nyuma, pengine na lenyewe lina uhitaji. Niendelee kuwakaribisha, msisite mara nyingine mnapokuwa mna jambo kubwa kuliko hili, karibuni tena. Sisi milango yetu iko wazi na tutashirikiana na ninyi katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia hawa wenzetu, kwa sababu eneo la kusaidiana sio la mtu mmoja tu, ni jukumu letu sisi sote. Kwa hiyo wewe ukiwa una nafasi ukamwona mwenzako ana nafasi, basi mkaribishe ili aweze kutoa msaada. Baada ya kuyasema hayo machache, ni washukuru tena kwa mara nyingine tena. Mungu awabariki pale mlipotoa, basi akapate kuwaongezea maradufu, akakulindeni ninyi pamoja na familia zenu. Na hawa wa mama zangu sasa ninaamini leo dua zitakuwa ni nyingi, mwende mkasherekee pia. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Asanteni sana.
Hili jambo ambalo umeweza kulifanya leo katika kata ya Ubungo na mtaa wa Biani Chuo Kikuu ni jambo ambalo kweli linampendeza Mwenyezi Mungu. Maana siku hii ya leo umeona ni umuhimu kutukutanisha sisi wahitaji, japo ni wachache, lakini kwa kuanzia mimi nasema hawa ni wengi, na kwa kweli wakina mama katika kata ya Ubungo ambao wana mahitaji tuko wengi. Mimi niwapongeze katika hii taasisi yenu. Na niwashukuru pia katika hiki kidogo ambacho mtaweza kutupatia kwa siku ya leo, lakini pia naombee kwa Mwenyezi Mungu ili muweze kuendelea katika mikoa hiyo sita ambayo mmepangiwa na serikali, basi muweze kuwafikia nao, muweze kuwaona wakina mama na watoto wenye mazingira magumu, nao muweze kuwasaidia kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kuwajalia. Kama alivyokuwa amesema mwenyekiti wako kuwa hapa serikali hawapo wengi, wamesafiri kwa ajili ya Christmas, lakini tuliojaliwa kufika sisi chama nasema tuko pamoja na nyinyi na tunawatia nguvu, muendelee na shughuli hii, iwe sio mwanzo, iwe ya milele na milele, ili kuweza kuwasaidia wakina mama wenye mazingira magumu.
Habari zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwanza nimefarijika. Mimi naitwa Abdul Hussein Shedafa. Kwa nafasi ya siasa ni katibu wa CCM tawi la Biani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Farijika taasisi hii kuanzishwa katika tawi langu katika mtaa wangu, kisha miongoni mwa hao viongozi ambao ni katibu taasisi ambaye ni mjumbe wa serikali ya mitaa. Kwanza nimefarijika kwa hilo, tumpigie makofi. Lakini mwenyekiti wetu wa taasisi vile vile andoa kata hiyo Ubungo, ambaye ashakuwa mwenyekiti wa CCM wa kata muda uliopita na ashakuwa diwani miaka ya nyuma. Naamini viongozi hawa wana uweledi mkubwa mpaka wanaamua kuanzisha taasisi. Kikubwa ndugu zangu, tuwape ushirikiano kama walivyozungumza, walioongea tuwafanyie kazi. Yaani kuwafanyia kazi ndio mnapo ushirikiano wao. Wametuelekeza maelekezo mengi ya kufanya, sababu nyinyi ni wajane, wengine wenye mazingira magumu, ndio taasisi ilivyokuwa inasaidia watu mbalimbali, ndio mipango yao mikubwa. Sasa walichokuwa wamesema, mimi tu na shauri au naongezea tu kwamba muyafanyie kazi. Mimi ya kusema sina, ni kushukuru tu kwamba taasisi hii imekuja kutoa zawadi hapa kwa mara ya kwanza, na taasisi hii iko katika mtaa wangu, hilo la kushukuru.
Kwa majina naitwa Prudensiana Francis Ndwambo, ni makamu mwenyekiti wa baraza la wazee kata ya Ubungo. Namshukuru sana Mungu Mwenyezi ambaye amegusa hawa watumishi wake Kuweza kukaa na kupanga, wakumbuka kusaidia watu wasiojiweza kama sisi. Mimi mojawapo hapa nilipo ni Mungu alinijalia watoto 8, lakini 6 wameondoka, nimebaki na wawili, namshukuru Mwenyezi, lakini sasa hivi niko na mjukuu tu ndiyo tunasaidiana. Lakini kwa neema ya Mungu, nyinyi mnaanzisha kikundi hiki, Mungu atawabariki zaidi, kwa sababu upendo ni amri ya Mungu, sio ombi lako. Amri 10 Mungu aliziandaa, lakini upendo ni amri ya Mwenyezi Mungu, na ndio mnaitekeleza leo. Unaona? Na ukienda kusoma kwenye Biblia unakuta kupenda wasiojiweza, wajane, maskini, kitabu hicho kinampendeza sana Mwenyezi Mungu. Naona. Kwa hiyo nawabariki sana na Mungu awaongoze daima, msipungukiwe na kokote kule, mifuko yenu na ijae daima na milele na milele.
Zubeda Salumu ni mama mjane, ana watoto na wajukuu. Nawashukuru sana taasisi hii kwa kutufikiria sisi wamama wajane na wamama wasio mazingira magumu. Kwa kweli tunawashukuru. Unajua kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo sana. Tunawashukuru kwa yote. Asanteni. Hakuna.